Sermon that I would like to share with you
Timu ya leo ambayo naenda kushare na sisi
is building relationship with God and people.
kujenga uhusiano wetu na Mungu na watu.
It's not different from my brother Eric.
Sio tofauti na ya ndugu yangu Eric.
I was much blessed when I heard him saying,
Nimebarikiwa sana niliposikia yeye akisema.
I said God unified us.
Amen.
At the point when we, and the point of talking is from the book of Matthew
Yale tunaenda kuongelea inatoka kwa kitabu cha Mathayo.
22,
Mathayo 22 hadi 36.
36. We shall be moving to other books, but that's the point of talking.
Tutaenda kwa vitabu vingine lakini hii ndio kitabu ya kuongelelea.
I would like to tell you that building relationship with God
Ningependa kukwambia kuwa na uhusiano na Mungu
is not separate from building relationship with people.
si kwa kutengana na watu,
Because people
kwa sababu watu
are used by God.
wanatumika na Mungu.
God can't come direct to you.
Mungu hawezi kuja kwako,
He uses people like Eric.
anatumia watu kama Eric,
He can use people like Alex.
anaweza tumia mtu kama Alex,
He can use people like Pastor Felix
anaweza tumia mtu kama Pastor Felix
to extend his love to you.
kwa kusongesha upendo wake kwako.
There is no one that is being given money
Hakuna mwenye anaweza pewa pesa
direct from heaven.
direct kutoka kwa Mungu,
But he has a conduct.
lakini ako na uhusiano.
He will search
Atatafuta
in flower
kwa flower anakusaidie.
and he helps you. Now, building relationship with God
Si kwa kutafuta uhusiano na Mungu,
is not different from people.
si kwa kutengana na watu.
I want to tell you, my friends,
Nataka kuambia rafiki yangu,
don't think that people do not matter.
usifikirie watu
They matter.
okay, wanahitajika.
They matter.
Wanahitajika, wanafaa,
But to some extent.
lakini kwa viwango zingine.
They have some limits.
Wako na limiti zingine.
They are not extreme. They are not complete.
Wajatosheka ama wajakamilika.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Anybody to help with the Kiswahili, please?
Somebody to help.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
May you clap for her.
Mpigie makofi.
It takes courage
Ako na ujasiri
to interpret.
kutafsiri.
Me, I have thought over it.
Mimi nilikuwa na wasa hilo jambo,
But suppose use just a second
sababu tumempatia nafasi ya kujaribu
to just say what I've just said.
kusema kile ambacho nimenena.
It takes courage.
Inataka ujasiri.
Now, I was saying, and I am saying, that building relationship with God
Sasa nilikuwa nasema na tena nasema kutengeneza uhusiano na Mungu
is not separate from building relationship with people.
si mbali na kutengeneza uhusiano na watu.
However, people have limits.
Ingawa watu wako na uzuizi, Mungu ni wazi.
God is complete. God is complete.
Mungu ni wazi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you are building a relationship with the people, there is some extent that you will stop doubting them.
Kama unatengeneza uhusiano na watu, kuna mahali ambapo unaanza kuwashuku.
But when you are building it with God,
Kama unaitengeneza na Mungu,
you trust with God with all your soul,
unanyenyekea mbele ya Mungu na moyo wako wote na maisha yako yote na nguvu unampatia.
all your life, and strength you give to Him. But with the people,
Lakini na watu kuna vizuizi.
there is some limit. Now, I'm going to start from understanding God.
Sasa naenda kuanzia katika kuelewa kwa Mungu.
Let us read the Bible.
Wacha tusome andiko.
Matthew 26, 22.
Mathayo 22.
From 36.
Kuanzia mlango wa 36.
If someone has reached there,
Kama kuna mtu ambaye ako mahali hapo,
someone there,
mtu.
Thank you.
Matthew chapter 22 and from verse 36. The Bible says, "Teacher, which is the most important commandment in the law of Moses?" Jesus replied, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. This is the first and greatest commandment."
Perfect.
Iko sawa kabisa.
To build relationship with God,
Kutengeneza uhusiano na Mungu,
you should have known the first commandment.
Inafaa ujue agano la kwanza.
Love Him
Mpende
with all your life,
na moyo wako yote, na moyo wako yote,
with all your soul, all the strength,
na nguvu zako zote,
and you'll build relationship with Him.
Na utatengeneza uhusiano na yeye.
But there are elements that you have to take to love Him.
Kuna maadui ambayo inafaa uchukue ili umpende.
You should have faith
Inafaa kuwe na imani ambayo inatawala,
that He exists, that He exists.
Ambayo inadumu.
When you know that God exists,
Kama unajua Mungu anadumu,
you will worship.
Utamuomba.
You will always want to know what He is saying.
Kila wakati utatamani kujua ambacho anachosema.
You will give attention to the one preaching to you.
Utapatia makini ule ambao anakuhudumia,
Not because of the body,
sio sababu ya mwili
that maybe some are short, some are tall, some are fat, some are tiny.
ambao wengine wanaonyesha, wengine waliambiwa, wengine wamenona, Wengine wamekonda.
But there is a word that comes out of that person.
Lakini kuna neno ambalo yule mtu amebeba,
It's the one that will keep you in relationship with God.
Ni neno ambalo litakuweka uhusiano na Mungu.
Brethren,
Wapendwa,
you need to know that God exists.
Inafaa tujue kwamba Mungu anadumu.
Convince yourself in your own way.
Wewe mwenyewe katika fikra zako.
We don't need somebody to tell you.
Hatutaki mtu akuja kwambie.
Convince yourself that God exists.
Akushawishi kwamba Mungu anadumu.
And if you find one saying that he doesn't,
Ukipata neno ambayo inasema that Mungu anasema,
please flee.
Tafadhali paa.
Don't just run because it might get you, but flee.
Usikimbie lakini nafaa upaa.
Just fly.
Paa.
Praise God.
Amen.
You have to learn to understand that God exists.
Inafaa tuelewe kwamba Mungu anadumu.
It's the first pillar
Hiyo ndiyo nguzo wa kwanza
that Jesus, that God, that to build a relationship with God.
Ambayo inatengeneza uhusiano na Mungu.
That's from the first commandment.
Hiyo ni kutoka na agano la kwanza.
Someone say first commandment.
Mtu aseme agano la kwanza.
First commandment.
Agano la kwanza.
Stronger. Say it stronger.
Sema nguvu.
I've not heard you.
Sijakusikia, tamka na nguvu.
I can now hear you.
Sasa naweza kuwasikia lakini kwa umbali.
Praise Jesus.
Amen.
To build relationship with God, you love the gospel.
Kutengeneza uhusiano na Mungu ni kupenda Injili.
And love gospel, you have to have faith.
Kupenda Injili lazima uko na imani.
And when you have faith, you'll be able to worship.
Kama uko na imani, Utakuwa na uwezo wa
If you can't worship,
kama huwezi kuabudu,
you cannot say that God exists.
Huwezi sema kwamba Yesu anastahili.
For us who worship,
Sisi ambao wanaabudu, Utakuwa katika roho yake.
you'll be in spirit. The Spirit will open your mind
Roho itakufungua mawazo yako
from the interior in spirit.
Kutoka ndani ya roho.
You start Understanding the spirit and the body.
Utaanza kusikia mwili na kiroho.
Now, after understanding the body and the spirit and the body,
Huwezi kusikia roho na mwili,
you'll find it not hard to worship God.
Utapata ni ngumu kumtumikia Mungu.
That's the relationship with God.
Hiyo ndio uhusiano na Mungu.
Pray and pray.
Omba na uombe.
Read the Bible and read the Bible.
Soma andiko na usome andiko.
Don't wait it to be read to you.
Usiongoja ili usomewe.
When we are reading to you, we are directing you.
Kama tunakusoma ni kama tunakupatia mwelekeo.
We are just imparting thirst in you
Ni kama tunakupatia kiu la neno
that you will want to know more.
ile ambayo unakuweka katika ile hali ya kujua mingi.
Don't ask for anything else.
Usiulizie chochote.
Just say, God, I want to know you.
Ambia Mungu, mimi ninastahili kukujua.
I only want to understand you.
Nataka nikuelewe.
If I understand you, God, I have nothing I lack.
Kama nitakuelewa Mungu, sina kitu ambacho nitakuwa nimekosa.
Praise Jesus.
Amen.
That's a relationship with God.
Hiyo ndio uhusiano na Mungu.
When you have a relationship with God,
Kama kuna uhusiano na Mungu,
being in church will not be a commandment.
kukaa katika kanisa bila agano,
You don't need someone to have a stick to beat you to church.
hutaki mtu akuje kuchape ndio uende kanisani.
You do not need somebody to push you to go and worship.
Utake usukumu uende ufanye usafi.
You don't need problems for you to start praying.
Hutaki watu wakuje ili kulazimisha kuomba.
You don't want to start having lack and you start worshiping.
Hufai kukosa kwanza ndio kuje kuabudu,
That you be in some corner saying, God,
ili ukae katika kona useme Mungu.
that every time you go to God, you are asking.
Kila wakati ambao unaenda kwa Mungu ni kuomba.
You don't have that time of saying, God, I have just come to have a conversation with you.
Hauna wakati kuja kusema Yesu, nimekuja kunena na wewe.
We just want to talk.
Nataka tu kuongea.
God, I want to understand you.
Mungu, nataka nikuelewe.
You are good.
Wewe ni mwema.
You understand what God has done for you.
Elewa kila ambacho Mungu amekufanyia.
Praise Jesus.
Amen.
I want to go to the second commandment.
Nataka kuenda katika agano la pili.
And that one is going to talk about relationship with people.
Hiyo inaenda kunena kuhusu uhusiano na watu.
Praise Jesus.
Amen.
That's 7.
37.
Matthew 22:37, the Bible says, Jesus replied, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind."
Endelea.
38, the Bible says, "This is the first and greatest commandment. A second is equally important. Love your neighbor as yourself. All the other commandments and all the demands of the prophets are based on these two commandments."
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Whether they pray for you,
Ili hata ingawa kuombee,
whether you go to Uganda,
hata usafiri uende kule Uganda,
whether you get an apostle from Nigeria,
ama upate mtume kutoka kule Nigeria, ama ako mahali hapa Kenya,
whether it's in Kenya, whether it's the greatest of all, they say,
ama yeye ndio ule Mungu ambaye ni mzaidi ya kila mtu,
the two
wawili
can't be separated.
wawezi kutenganishwa.
To have a relationship with God,
Kukaa na uhusiano na Mungu,
you should not separate yourself with people.
haifai wewe mwenyewe utengane na watu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There's somebody who will say that leave other people, let them go.
Kuna mtu mahali alikuwa anasema acha na watu wengine, acha wao waende.
I said people have limits.
Nikasema watu wako na vizuizi.
Those that matters for you to have relationship with both people and God,
Kila ambacho ni ya muhimu ni wewe kukuwa na uhusiano na watu na Mungu, bado ziko katika maishani mwako.
they are still in your life. Praise Jesus.
Amen.
It does not make you to live in arrogance.
Haimaanishi nafaa ukaa katika hali ya kujikana.
Yes, don't just live like they don't matter.
Usikae katika ile ya kujikana kwamba unajiangalia ustahili.
When I hold the microphone, when I can't worship,
Kama nimeshika kipaza sauti, kama nimeanza kuabudu,
I can't see someone getting delivered.
nasikia roho inaanza kuniingilia.
They matter, my friend.
Inastahili, rafiki yangu.
Having relationship with people,
Kukuwa na uhusiano na watu
how does it start?
inaanzaje?
These are the things you have to understand.
Hizi ndio vitu ambayo inafaa tuelewe.
That having relationship with people,
Kukuwa na uhusiano na watu,
you understand that God uses them.
unaelewa kwanza Mungu anawatumia, si wao.
It is not them. In you, you say has a good heart.
Kwangu unasema ni kuna moyo mwema,
but he has a good God in him.
Lakini kuna Roho Mtakatifu kwako.
And he never said that I'm very good.
Sijaisema mimi ni mzuri.
Everyone appreciates me.
Kila mtu ananishangilia.
That when I'm not there, they're always hungry.
kwamba kama si yuko, Wao wanakuwa na wanakasirika.
When I'm not there, they can't get a coin.
Kama si yuko, Wawezi pata kashilingi.
That when I'm not there, no one can help them on the hospital.
Ati kama si yuko, Hakuna ambaye anaweza kuwasaidia katika hospitali.
It is not you.
Si mimi.
Ephesians said that.
Kitabu cha Efeso inasema
That is not because of actions and works
imesema katika matendo na maneno Ili mtu aweze kuwasaidia.
that someone should boost. But it is God who has given you that power
Ni Mungu mwenyewe akupatia hilo nguvu Kusaidia.
to help. People have more money than yours.
Watu wako na fedha kuliko zako.
People have more assistance than yours.
Watu wako na wasaidizi kuliko yako.
People have more gas than yours.
Watu wako na bunduki kuliko zako.
And if you assist a neighbor with a lift, it doesn't make it that you are great.
Kama umekaa karibu na jirani, Haimaanishi kwamba wewe ni unastahili kwa shida.
It wasn't you.
Si wewe.
There's one who has packed very many in his courtyard.
Kuna wengine ambao wamesimamia.
But God has helped you, has enabled you to help the person.
Lakini Mungu apate uwezo na mamlaka ya kuwasaidia.
It's just God.
Ni Mungu.
If you have not helped,
Kama hujaisaidia,
just say, God,
ni Mungu.
Help me.
Ambia Mungu kwamba unisaidie.
Have a person to lay on my hand
ili nishike mtu kwa mkono yangu Na nimtoe.
and get out. Do not just preach to them.
Usikuwa ukiwahubiria.
If you have something to help, please.
Kama uko na kitu cha kusaidia tafadhali.
If you have something to help, please.
Kama uko na kitu cha kusaidia tafadhali.
That one that you have
Hichi ambacho uko nacho
is that one.
Ni hiyo.
Help.
Saidia.
Praise Jesus.
Amen.
To understand that building relationship with God and people,
Kuelewa uhusiano wa Mungu na watu,
and you want to build it with people,
na kujenga uhusiano na watu,
you have to know that people use them.
Lazima ujue kwamba watu wanatumia.
Praise Jesus.
Amina.
As you are praying for the job,
Ili wakati unaombea kazi,
there is someone there who has it.
Kuna mtu ambaye ako nayo.
You need God to sit in that person
Inafaa Mungu anene na huyo mtu
and gives it to you.
Na aweze akupatie hiyo nafasi.
Praise Jesus.
Amen.
People should not be separated with God.
Sisi hatupaswi kamwe kutengana na Mungu.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
if you can't love the brother you see with your own two eyes,
kama huwezi kupenda rafiki kama unamuona na uso wako,
how can you say you love God
aje unaweza nena kwamba unampenda Mungu Ambaye hamuoni?
that you don't see? Praise Jesus.
Amina.
Praise Jesus.
Amen.
This is interesting.
Hii ni cha kuburudisha.
If it is not interesting to you,
Kama haiburudishi kwako,
to me it's very interesting.
Inamaanisha shida yako.
Praise Jesus.
Amen.
Now, I want us to understand
Sasa nataka sisi tuelewe
building relationship with people.
Kutengeneza uhusiano na watu.
These are the bases you have to put on.
Hizi ndio vifaa ambayo inafaa we mwenyewe uweke.
First, they are used by God.
Kwanza unafaa utumiwe na Mungu.
Second,
Cha pili,
the relationship should be guided by the word of God.
Uhusiano inafaa iambatane na uhusiano wa Mungu.
For you to be connected with that brother or sister or that father,
Ili Mungu aweze kukuhusisha na ule ndugu,
the guidance should be from God.
Inafaa mwelekeo utoke kwa Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amina.
Praise it harder.
Msifu kwa nguvu wewe.
Hallelujah.
Amina. Oh,
Someone is sleeping.
Ni mtu ana saa hii ya mapema.
Please keep watch of your neighbor.
Hebu angalia mwenzako.
If person goes home without a word today,
Kama mtu ameenda bila neno leo,
you are accountable.
Utakuwa umejisimamia katika hiyo.
You are Accountable to that.
Utakuwa umejisimamia hiyo.
Yes, it is true.
Ni ukweli.
Praise Jesus.
Amen.
Now you read 23,
Soma 23
chapter 2.
Mlango wa
23 chapter 2.
Up to 6. With I'm not going to interfere, you just read.
Okay.
Attention, please.
Tuwe makini.
The Bible says in the book of Matthew 23 from verse 2, the teachers of religious law and the Pharisees The official interpreters of the scriptures. So practice and obey whatever they say to you, but don't follow their example, for they don't practice what they teach. They crush you with impossible religious demands and never lift a finger to help ease the burden. Everything they do is for show. On their arms, they wear extra wide prayer boxes with scripture verses inside. And they wear extra long tassels on their robes. And how they love to sit at the head table at banquets and in the most prominent seats in the synagogue.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I want to tell you,
Nataka niwaambie,
a relationship that's outside the word of God,
uhusiano ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu,
when it's not guided by the word of God,
kama haijahusishwa roho maneno la Mungu,
is fake.
ni bure, inafaa.
Should be cancelled. Praise Jesus.
Amen.
Now, hear what I'm saying,
Kila ambacho ninasema,
that the people who are do they are saying that people who you hear, you give your ears to,
wanasema wale ambao watakuwa na kupatia umakini wao,
people that you listen to,
wale ambao watakuwa na kusikiza,
they understand what they want you to hear.
wanataka kusikia kitu ambacho wanataka kusema.
There are people ready to tell you what you want to hear.
Kuna watu ambao wako tayari kuambia kile ambao wanasikia,
They will make you listen to what you want to hear.
watakufanya unyamaze na kusikia kitu ambao wanatarajia kutoka kwako.
They say want and they say need.
Kuna taka, kuna kutaka na kuchukua.
There is a need and a want.
Kuna kuhitaji na kutaka.
And a need. Now, when you talk about a want,
Amen. Tukiongea kutaka
these are things that makes us comfortable.
hii inafaa ituweke katika huru.
These are the things that makes us comfortable.
Hizi vitu ambazo zinatuweka huru,
Good clothes,
mavazi vyema,
good shoes,
viatu vyema, kukaa kung'ara.
looking nice. It is not evil to be with it.
Si dhambi kukaa nazo.
Don't look at the neighbor because all of you look good.
Usiangalie jirani sababu kila mtu ako sawa.
It is nice to have it.
Ni sawa kukua nacho,
But they are not absolute.
si za maana.
Let them not be the complete thing you need.
Zisikuwe vitu ambazo ndio unahitaji sana.
Now, let me come to the need.
Wacha nikuje katika taji.
In absence of a need, you are dead.
Bila kukuwa na taji, wewe ni mwofu.
Praise Jesus.
Amen.
In absence of a need, you are dead.
Bila kukaa nzuri za hitaji ni mwofu.
In absence of a want, you can live.
Kutokuwa na taji unaweza toka.
Now, ask your neighbor,
Jiulize ama uulize jirani,
is God a want to you or is a need?
ni Mungu anakuhitaji kwako, ni taji kwako ama ni kutoka kwako?
Is God a want or a need?
Hey. Vile mmesikia.
Praise Jesus.
Amen.
Now, you have to understand that without God, you are nowhere.
Lazima uelewe bila Mungu haustahili.
And from that definition, you understand that God is a need.
Na katika kuelewana kwako kwamba Mungu ni mhitaji, sio kutaka,
It's not a want. It's not a luxury. It's not a luxury.
sio cha ustarehe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Without him, you are nowhere.
Bila yeye hauko mahali.
I couldn't be in Kenya.
Singekuwa mahali hapa, singekuwa.
I couldn't. Not because I speak good English.
Si kwamba ninaongea Kiingereza sanifu,
Not that I'm very absolute.
si kwamba mimi ni vile mmesikia.
There are people who understand more than I.
Kuna wale ambao wanakuelewa kunishinda,
There are people who could have said it to you.
kuna wale ambao wangestahili,
But the wisdom they could give to you
lakini ile taarifa ambao wangekuwapea
is a want.
ni neno,
It's just a want.
ni taji.
The one I want to give, I'm giving to you is a need.
Ile ambayo inafaa ni wapatie ni taji, unaistahili.
You need it. Praise Jesus.
Amina.
I hope you have picked something from that.
Natumai mmepata kitu kidogo.
Praise Jesus.
Amen.
I think I have done some work.
Natumai nimefanya kazi.
I want to speak like Paul.
Nataka niongee kama Mtume Paulo.
He said, "I have fought a good war.
Amesema nimeshapigana vita, nimekuwa imani.
I have kept faith And I'm a faithful servant."
Mimi ni mtume thabiti.
So even if you don't clap for me,
Hata kama hujanipigia makofi, Mungu ameitimiza.
God has clapped for me. It's just a joke. Don't take it on heart.
Msichukue ile serious.
I'm just joking.
Ni tu ile ya kuzoeana.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
I want us to sing one song.